Majina yameandikwa, yani mtoto wangu wa miaka 15 ameandikishwa na miaka 43. Alafu mzazi wa huyo mtoto anakutumia message, mheshimiwa, mtoto wangu ameandikishwa, ameandikia miaka 43. Mzazi badala ya kureact, mzazi anaona ni jambo la kukaa kimya. Jamii aina gani? Na TAKUKURU nyie ya mambo mnajua. Alafu leo mmekuja kutoa semina. Ili jambo hili liwe serious, leo hamtatoa semina hapa, naomba muondoke. Kabisa. Kabisa brother, naomba muondoke. Ili na waandishi, oh no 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 no. Kabisa. Mmekuja hapa na brother, you are my friends. Na kuheshimu. Ili message iende clear kwamba hatutaki mizaa. Anyie hamtatoa semina hapa. Naomba pisheni hapo waondoke. Waondoke. Tunasanifiana, waondoke. Mzee, naomba muondoke tafadhali sana. Naomba uondoke mzee, hutatoa hapa, hakuna TAKUKURU kutoa semina hapa, kusanifiana. Magazeti yaseme TAKUKURU wamekwenda kwenye mkutano wa Chadema wametoa semina. Kakamateni majina ya maiti, kazuieni uhuni ya watu wetu kupewa rushwa. Pisheni njia, waacheni wapite kwa amani. Waambie waache wapite kwa amani. People, haiwezekani. Na sifanyi hivi kukudhalilisha wewe. Nataka message people, nataka message iende kwa viongozi wenu juu na taasisi kwamba hatuwezi kukubali aina hii ya ujinga. Tafadhali bwana TAKUKURU, naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Tafadhali, naomba tafadhali, ni mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Naomba muondoke kwenye mkutano wetu. Hautaongea kwenye mkutano wetu. Kakamateni yale majina ya maiti, kakamateni yale majina ya watoto, kamateni wanaotoa rushwa. Hii mnachofanya ni picha iende duniani kwamba hata niye mmehusika kuufanya uchaguzi huu kuwa wa haki na huru, na wakati ni uongo. Hautaongea, utaondoka. Naomba ondoke. Naomba ondoke, naomba ondoke, naomba ondoke. Naomba ondoke. People, people, hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. Kusanifiana gani? Hawataongea hapa. Hawataongea hapa. People, subiri. Na brother, iko hivi, iko hivi. Nisikilize, iko hivi. Hii ni moja tu. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya taasisi. Wewe hapa ni mwakilishi. Na nilipoambiwa mnakuja, ndio nikasema hawa humu hamna mheshimiwa humu. Humu kuna wasela wanaotakiwa kurekebishwa, ndio tukaanza kuwapiga vile vitasa vya nguvu. Waziri mkuu akisema uongo umwambie pembeni, unampiga za uso hapo hapo. Jakaya akisema uongo unampiga za uso hapo hapo. Wewe kijana utakuwa mniweze nyie, hamniui mimi ni mtoto wa Mungu. Na bado tupo tunadunda. Sasa hali yote hii mbaya, solution yake ni kubadilisha mfumo wa kisiasa. Sababu nchi yetu sisi Chadema, na lazima iwe kwenye akili yenu, hata siku moja hatutakuwa na mpango wa kuingia porini, ila tutakuwa na mpango wa kukusanya watu kutumia nguvu ya umma kutafuta mabadiliko. Magufuli alipoiba serikali ya mitaa, aliiba kizembe sana. Tulijua hakuna mtu mwingine wa CCM anaweza akafanya mambo ya aibu. Anafanya mambo ya aibu kwenye uchaguzi huu kuliko Magufuli. Magufuli ya kuandikisha maiti. Uchaguzi huu ameandikisha maiti. Na maiti imeweka dole gupa. Hii nchi na mira kwenye.
Watoto wale Tanga wapi? Ile Tanga na wa Manyara ama wapi? Wanasema jamani ona. Hadi leo mimi wameniwekea miaka 43. Mnacheka lakini ni impunity of the highest order.